Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Sallam SK ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz amejikuta na kereka sana na kile ambacho Mwijaku kakifunguka kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kushare picha hiyo akiwa huko Arsenal na jamaa wameshikana kama hivyo kwenye bega, lakini kwa Mwijaku tafasiri yake ikaja tofauti. Sasa yeye Sallam SK alishare tu hiyo picha na kusema once upon a time Arsenal, anasema siku moja huko Arsenal. Sasa kitu alichokiposti Mwijaku akawa moja kati ya watu ambao wamepita hapo kwa comment section, na pia akatia comment akisema unakubali vipi kukumbatiwa namna hivi na mwanaume mwenzio? Na unajua dunia ipo katika taharuki kubwa na hizi mambo, tafadhali ifute picha hii kaka. Sasa anamwambia Sallam SK amethubutu vipi kuposti picha ya mtindo huo, ukizingatia saizi kuna wimbi la wakaka kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, ndicho alichokimaanisha. Sasa hiki kitu kikamkera sana Sallam SK akampa jibu mbashara Mwijaku na likawa gumzo kwenye mitandao ya kijamii, wadau mbalimbali wakalifungukia. Sasa alimjibu kwa kusema taniana na wengine, usiniletee ujinga na mazoea kabisa, usivuke mipaka yako, asante. Ndicho alichomwandikia na kikawa gumzo, watu mbalimbali wakakishare. Nimeona hadi Juma Lokole akashare hicho kitu na kuandika caption akisema inaitwa kubalance shobo. Yes, ukiachana na Juma Lokole pia wadau wengine mbalimbali wakatoa maoni yao na yasoma, lakini pia wewe unaweza kutoa ya kwako kwenye comment section, nitapita kuyasikia pia. Kuna huyu shabiki amesema amemjibu fresh sana tena, ilitakiwa na simu ifate kabisa, mbona Mwijaku huwa anapiga magoti kwa mabosi wanaompa madili na wasanii wakubwa anawapigia magoti na hakuna mtu anasema. Safi sana Sallam SK. Kuna mwingine anasema very good, very good, hii aibu anaibeba yeye na mkewe, very good nasema. Lakini pia kuna mwingine amesema mbona hamshobokei Adamu Mchovu? Najua Adamu Mchovu ni baraa kwa mingumi. Wanasema angemshobokea ampe vitasa vya kutosha. Kuna mwingine chama kikubwa lakini hakina rais, huyo kasema hivyo. Lakini pia kuna mwingine anasema Mwijaku ameakanyaga leo famasiala nini? Yes, hizo ni baadhi tu ya comment, zipo mingi ila naishia kwenye hiyo. Chukua nafasi hii kunipa support kwa kuendelea kusubscribe, like, comment, lakini pia usisahau kuendelea kushare ili niendelee kuleta update zaidi. Sina la ziada kwa sasa, naomba nikutakie siku njema. La kwangu jina ni Bibie Aisha, nakupenda sana na kuthamini sana, japo sina la ziada ambalo natakiwa kushare na wewe kwa hivi sasa, zaidi ya kukuaga nikisema kwa heri.